Kwingineko, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeimarisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kupitia kongamano la washikadau kuhusu zoezi la usajili endelevu wa wapiga kura linaloendelea kote nchini. Kongamano hilo la ngazi ya juu linaongozwa na kamishna wa IEBC Anne Nderitu pamoja na meneja wa uchaguzi wa kaunti ya Kiambu Aaron Mutwiri na kuwaleta pamoja zaidi ya washirika 50 kutoka sekta mbalimbali zikiwemo za siasa, utawala na mashirika ya kijamii. Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kiambu Titus Macharia aliyemwakilisha kamishna wa kaunti hiyo alieleza kuwa uchaguzi nchini Kenya huwa na mihemko mikubwa na haswa kwa yenye umuhimu kwa utulivu wa taifa.
Given that Kiambu is highly populated, by I think yesterday we are at 34,000 Kenyans who have registered since 30th. So that is in 1 week. So we have a long way to go to reach the target of 145,000 and beyond. So our request here is to ask that all eligible voters should actually come out and register.
Lakini ningetaka kushukuru wananchi wa Kiambu kwa sababu zenye zimebaki kwa ofisi kati ya zile 38,000 ni kama tu 2,700 hivi, na tumekubaliana tutatafuta wenye hizo kadi ndio waweze kupata ID zao na vile vile ndio waweze kujisajili kama wapiga kura.
Sekta ya matibabu imepata msukumo mpya baada ya kundi maarufu la afya kutoka Misri.